Bwana, safari hii niko na mzee wa Element. Yes, toka jana juzi sijakuona, na mimi nipo hapa leo siku ya tatu. Umekuja leo au ndo nyie kamati ya roho mbaya nyie?
Si ndo tumewasili muda si mrefu, ila tulianza safari tangia juzi. Baada ya kufika Chalinze tuliingia zetu kwa naenda Msata. Kwa hiyo tumetoka asubuhi ndo tumewasili hapa.
Kwa nini huko?
Mambo tu ya kawaida. Si unajua hawa jamaa mechi tunaenda kuicheza hatuchezi nao peke yao. Hii mechi tunacheza na watu wengi sana. Tunajua itakuwa mechi ngumu, lakini mimi naamini kutokana na quality yetu ambayo tunayo Yanga Afrika hawezi kutuzuia, watashindana lakini hawatashinda. Kwa hiyo alama tatu tunazichukua hapa Jamhuri.
Kumekuwa na ugumu kiasi gani wana Yanga kuletwa hapa uwanja wa Jamhuri kwa mara yenu ya kwanza kabisa?
Kwanza ni uwanja ambao ulikuwa utumiki kwenye ligi muda mrefu sana, na uwanja naujua sababu tushakuja hapa hata timu Kibwana ile na timu Jobu tulikuja. Ni uwanja ambao kiukweli mpira, sababu si Yanga tuna mpira ambao unatembea. Huu uwanja kiukweli mpira hautembei kama vinavyotakiwa, lakini mimi naamini kwa kuwa tuna kikosi cha kwenye maji, nchi kavu na popote hapa, hata kama kumepigwa greda Yanga Afrika tunacheza. Mimi naambia tu kwamba uwanja sio mzuri kivile, lakini mimi naamini kutokana na kikosi chetu kinacheza sehemu yoyote tunakuja kuchukua alama tatu, na hii ni fursa kwa wakazi wa Morogoro. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Morogoro, Kishamba TV ni media kubwa sana, naomba wasogee, bado muda unaruhusu, wasogee waje kuchukua alama tatu. Sio kuja kufuata sare hapa, ni kuja kuchukua alama tatu. Naamini kwamba alama tatu ni muhimu na tunazichukua bila shaka. Yes.
Bwana, urejeo wa Diarra ni kama wana Yanga sasa mmepata nguvu hivi.
Sababu Diarra ndo kipa namba moja kwenye klabu yetu. Sisi hatubadishi makipa kama wale wengine kwamba leo una beti huyu, kesho una beti yule, kesho kutwa una beti yule. Sisi tuna kipa namba moja, tuna kipa namba mbili, tuna kipa namba tatu. Kwa hiyo Diarra ni kipa namba moja na ni kipa ambayo limetokea huko kwenye mashindano makubwa, limerudi na full squad yetu yote iko kamili, hatuna majeruhi. Kwa hiyo nikwambie kwamba urejeo wa Diarra kwetu ni furaha kwa mashabiki wa Yanga, na kama hivyo mwamba wa Burkina Faso naye karudi. Kwa hiyo nikwambie kwamba tunatarajia kwamba kuonesha performance nzuri, yani kwamba yeyote anayekuja, sisi sasa hivi kila mechi finali, zimebakia mechi 15, kila mechi tunahitaji kucheza finali, na ili tuende kutangaza ubingwa. Huyu jamaa tunajua ana uwezo, anakimbia tu mechi saba ngapi, lakini tunajua atateleza wapi. Sisi tunaelewa kwamba tunajua wapi ataenda kuteleza, sababu ana alama zetu pia amekaa nazo, na ana alama pia tatu za Azam huyo. Kwa hiyo nikwambia kwamba tunajua anaenda kutelezea wapi, na tutatangaza ubingwa mapema kabla ya mechi 5 6. Mimi nikwambie hilo.
Tushuhudie Guede leo akiingia kambani.
Na mimi namtabiria hivyo leo. Leo anaanza kusafisha nyota yake.
Okay.
Leo anaanza kusafisha nyota.
Haraka haraka sasa, mchezo wa kwanza zilikuwa 5, mchezo huu
KMC anakufa mbili, mbili tu zinatosha.
Punguza.
Sababu amepunguza kule alikotokea kule, alikuwa anakula huo mzigo, lakini kwa kuwa akapunguza kuna kilomita kama 190 amepunguza, zimebakia mbili. Kwa hiyo nikwambie kwamba hapa Jamhuri KMC anakula mbili bila.
Sio?
Yes.
Bwana, tukutane saa 12 kasoro fulani.
Nitafute hiyo mida.
Haina noma.
Bro.